Nilipata tatizo hili nikiwa chooni, niliteleza. Baada ya siku kama 2 au 3 ndipo mguu ukaanza kuniuma. Daktari ndipo alipotuandikia tukapiga x-ray. Baada ya kupiga x-ray, picha ile ilivyotoka ndo daktari akasema kwamba mfupa wa kwenye nyonga umefyatuka. Kwa hiyo ndo akasema kwamba wewe utakuwa unaishi tu hivyo, mguu ukiuma unatumia tu dawa za kupunguza maumivu. Na kwa kipindi kile nilikuwa nasoma. Kwa hiyo ndo maisha yangu yakawa yako hivyo, nikienda shule na meza dawa na nyingine naenda nazo pia.
Tokea mwaka 2012 mpaka sasa 2025 yupo ndani, na kwa kipindi chote hicho amekuwa akipata maumivu mazito hadi kumfanya kukosa raha na amani kabisa. Huyu ni kijana mdogo anayetokea Morogoro anayefahamika kwa jina la Rajabu Hamisi Mselem. Families Media tukamtembelea kufahamu tatizo hilo lilitokeaje na kwa sasa hali ikoje. Hapa anatujuza. Karibu.
Daktari akatusomea majibu ya ile picha. Akasema pia vile vile, akasema kuna mfupa huu umefyatuka na ulipokwenda huku kuna nyama zimeotea. Ila sasa kuna bakteria wanataka waanze kushambulia huu mfupa.
Yes, mtazamaji wa Families Media, kama ilivyo kaida yetu Families Media kuhakikisha ya kwamba tunakusogezea taarifa zote ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaigusa jamii, na leo hii bado tupo mkoani Morogoro na hapa ni nyumbani kwa kina Rajabu Mselem, kijana ambaye anapitia changamoto kubwa kwelikweli, changamoto ya mguu, ambapo anatufahamisha ya kwamba aliteleza akiwa chooni, hali ambayo imempelekea kuteguka katika upande wa nyonga na kumfanya kutokea mwaka 2012 mpaka hivi sasa ni mtu wa kitandani na kutembelea fimbo, kwa maana hawezi kufanya shughuli zake za hapa na pale, ama imempelekea mpaka kushindwa kuendelea na masomo yake kulingana na changamoto hiyo. Changamoto hiyo mpaka hivi sasa bado hajapatia ufumbuzi kutokana na gharama ambazo zinahitajika, huku akitujuza gharama zinazohitajika ni takribani shilingi 4,070,000. Mimi naitwa Gervas Machaku, nyuma ya kamera yupo Sabitina Ali. Tupo hapa kuhakikisha ya kwamba unafahamu kiundani juu ya changamoto hii ambayo inamkabili ndugu yetu kijana mwenzetu Rajabu. Labda tufahamu majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Hamisi Mselem.
Tufahamishe kidogo labda historia ya maisha yako ilikuweje mpaka ukakumbwa na hii changamoto.
Ni mkazi wa hapa hapa Morogoro. Nimezaliwa hapa hapa na changamoto hii imetokea, nilipata tatizo hili nikiwa chooni. Niliteleza. Baada ya kuteleza, baada ya siku kama 2 au 3 ndipo mguu ukaanza kuniuma. Sasa kutokana na hapo awali nimezaliwa na tatizo la sickle cell, kwa nikawa najua tu kwamba ni tatizo la maumivu ya sickle cell. Kwa nikawa natumia tu dawa za kupunguza maumivu. Baada ya kama wiki kupita, maumivu yale yalikuwa bado hayaachi. Ndipo tulipoenda hospitali kuonana na daktari. Daktari ndipo alipotuandikia tukapiga x-ray. Baada ya kupiga x-ray, picha ile ilivyotoka ndo daktari akasema kwamba mfupa wa kwenye nyonga umefyatuka, umeenda upande. Kwa hiyo kwa kipindi kile Akatuelekeza kwa daktari mwingine hospitali ya Mazimbu, Mazimbu ndani. Basi ndipo tulipoenda mpaka huko, tukaonana na yule daktari. Yule daktari naye akaitizama ile x-ray, akasema vile vile kama alivyosema yule wa mwanzo kwamba mfupa huu umeshatuka, umeenda sehemu nyingine upande, umetoka sehemu yake umeenda sehemu ya upande. Kwa hiyo na hapo ulipoenda kuna nyama nyama zimejiotea. Kwa hiyo hicho ndo kinachosababisha mpaka napata maumivu makali muda wote. Kwa kipindi kile daktari akasema kwamba hatuna uwezo wa kufanyia matibabu kutokana na vifaa hatuna. Kwa hiyo ndo akasema kwamba wewe utakuwa unaishi tu hivyo, mguu ukiuma unatumia tu dawa za kupunguza maumivu. Na kwa kipindi kile nilikuwa nasoma. Kwa hiyo ndo maisha yangu yakawa yako hivyo, nikienda shule na meza dawa na nyingine naenda nazo pia. Kama ukiniuma nikiwa huko shuleni basi na meza. Baada ya hapo 2022 ndipo mguu ukaja tena kusumbua. Nililala, baada ya kuja kuamka nikakuta mguu umevimba. Nikamwita mzazi, akaja akanitizama, ndipo akasema basi inabidi twende hospitali. Basi ndio tukaenda tena hospitali kubwa. Baada ya kufika pale tukaandikiwa tena x-ray, tukapiga tena x-ray. Baada ya x-ray pale daktari akatusomea majibu ya ile picha, akasema pia vile vile, akasema kuna mfupa huu umeshatuka na ulipokwenda huku kuna nyama zimeotea, ila sasa kuna bakteria wanataka waanze kushambulia huu mfupa, ndio maana unasikia maumivu makali na umevimba kwa sababu hiyo. Basi pale ndo wakawa wamenipatia dawa za kutumia, na pili wakasema kwamba inabidi ifanyiwe operation.
Kwa kipindi chote hicho amevumilia huku akihangaika kwenda katika hospitali tofauti tofauti, na mpaka sasa jambo ambalo linamfanya mpaka kubaki na changamoto hiyo ni gharama. Hapa anatujuza gharama ambazo ameambiwa zikipatikana hizo atafanikiwa kufanyiwa upasuaji na kukaa sawa kabisa.
Gharama walisema ni 4,053,700. Na kwa kipindi kile wazazi hawakuwa na uwezo huo. Kwa hiyo ikabidi tu nirudi nyumbani, basi nikawa natumia tu dawa za kupunguza maumivu pindi unapokuwa unaniuma.
Okay, labda sasa mpaka muda huu tunavyozungumza, hali ya mguu ipoje? Je, yale maumivu ambayo ulikuwa unayasikia kipindi kile yamebaki kuwa ni yale yale, ama kuna kipindi yale maumivu yanaongezeka zaidi ya yale ambayo yalikuwa unayasikia mwanzo?
Maumivu bado yapo, na kuna muda yanakuwa makali zaidi, na kuna muda nikitumia dawa za kupunguza maumivu basi yanapungua.
Okay, na vipi kwa upande wa ndugu, jamaa na marafiki, labda mlijaribu kuwashirikisha jambo hilo na kuona namna gani ambavyo wanaweza kaisaidia katika kupata hicho kiasi cha kwenda wewe kufanyiwa operation?
Kwa swala la ndugu, kila ndugu unayemjaribu kumshirikisha anakuambia tu kwamba ana hali ngumu, uwezo wa kuchangia yeye hana. Na mwingine utakuta anatoa tu labda 10,000, mwingine 5,000, kwa hiyo inakuwa bado pia haiwezi kufika kile kiasi.
Na labda mazingira yalikuweje ya chooni? Maana umetuambia uliteleza chooni, ilikuweje? Yaani mazingira yalikuweje? Kwa sababu mtu anaweza akajiuliza kwamba ilikuwa ni katika mazingira yapi?
Na chooni nilienda kwa ajili ya haja kubwa. Baada ya kumaliza, nimemaliza kustanji. Sasa wakati nanyanyuka nitoke, ndo nikateleza.
Maanake kilikuwa ni choo cha tiles.
Hapana, kilikuwa tu choo cha simenti tu kimepigwa nilu vizuri basi.
Na labda katika familia yenu wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ni wa mwisho. Tuko watatu.
Na ni wazaliwa hapa hapa Morogoro?
Ni hapa hapa Morogoro.
Sawa. Na je, vipi labda mlishawahi kutafuta wadau ambao wanaweza kukuwezesha kwa namna moja ama nyingine?
Kwa wadau hatujai kutafuta, ila ndo baada ya rafiki yangu mmoja kuja kunitizama ndo akasema kwamba nijaribu kuongea na mwandishi wa habari ili aone namna ya kuweza kunisaidia kushirikisha jamii ili niweze kupata msaada.
Hapa jicho lake analitazama kwako wewe unaitazama habari hii kwa kuomba msaada ili aweze kufanyiwa matibabu.
Mimi ninachohitaji na ninachoomba nipate msaada wa kupata bima, kwa sababu bima inayohitajika pale ni bima ya 1,036,800. Kwa hiyo endapo kama kipata pesa kwa ajili ya kukata hiyo bima, basi itaniwezesha mimi kwenda kupata matibabu yangu. Kwa mawasiliano na simu na namba ni ya Tigo ni 06 76 72 92 12.
Jina?
Jina litatoka Rajabu Hamisi Mselem.
Sawa.